Ripoti ya WHO inasema kuwa mtu mmoja kati ya vifo 10 vinatokana na mtu kujiua, huku bara la Afrika likiwa lina idadi kubwa zaidi ya matendo ya watu kujiua. Katika ripoti ya mwaka 2023 ya nchi zenye furaha duni zaidi hapa duniani, Afrika ina jumla ya nchi 17 zenye furaha duni kati ya nchi 24, huku matukio ya kujiua yakiwa yanaongezeka kila siku ukilinganisha na idadi ya watu au wahudumu wa matatizo ya afya ya akili waliopo katika bara hili la Afrika. Hapa nyumbani Tanzania hali si nzuri sana, kwani viwango vinaonyesha kuwa Tanzania ina mhudumu 1.13 kati ya watu 10,000 wanaohitaji huduma za changamoto au matatizo ya afya ya akili. Hii inaonyesha kuwa ni kwa kiasi gani tunakumbana na changamoto hii kubwa. Tunatamani kutambua na kuelewa kwa kina swala la kujiua linasababishwa na nini, vitu gani vinavyoweza kupelekea mtu kujiua, lakini kubwa zaidi tukiwa katika mwezi huu wa 9 ambao ni mwezi wa kutoa elimu ya kuzuia watu kujiua au kuwa na fikra za kujiua. Tunazungumza na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kufahamu kinaga ubaga juu ya uzoefu wao, namna ambavyo wamekutana na changamoto kama hizo, au hata baadhi ya wale ambao wao wenyewe wanakiri walishawahi kufikiria au hata kudiriki kufanya mambo kama hayo. Mimi ni Nyamguma Mahmud, hii ni Dost Media, endelea kusalia nami.
Kwa majina naitwa Selemani Mohamed Mgaya, natokea maeneo ya Mbezi Malamba hapa, ni mkazi wa maeneo haya haya, ni mfanyabiashara maeneo haya haya, sawa. Na issue kubwa ya watu kutaka kujiua, kila mtu ana changamoto zake. Unajua, kila mtu ana changamoto zake. Kwa mwingine anaweza kapelekea kutaka kujiua kutoka life gumu, maisha yamemtight sana, au sio bwana? Au wengine mapenzi, unajua? Kuna mwingine mapenzi ya wazi. Yeye anawaza pesa. Akikosa pesa akili yake inamtuma, kutokana na maisha mimi bora hata nife tu. Sawa, au anaenda mbali zaidi, bora angezaliwa mbwa Ulaya, yaani kuliko kuzaliwa binadamu Bongo, unajua? Kwa sababu maisha yamekuwa tight sana, sawa. Lakini wengine mapenzi. Mtu amemvurugwa na mpenzi wake, mke wake amemsaliti, mke wake kamsaliti, au sio bwana? Kwa unajikuta kuna huku ile hali inampelekea kwamba nimekuwa mimi nani? Kwa nini nifanyiwe hivi? Au sio bwana? Basi mimi sina faida ya kuishi. Sawa? Mimi sina namna, ni bora tu nijiue. Sawa, sababu naishi maisha ambayo hayana furaha. Sawa? Maisha ambayo hayana furaha. Na ukiishi maisha ambayo hayana furaha ndo akili zinakuja nyingi nyingi hapo. Sawa? Wengine wanafikiria kutokana na maisha mimi bora nikaibe. Mwingine sasa hiyo mwisho siku anaenda mbali tayari, bora nife.
Ushakutana na mtu ambaye anapitia hali kama hiyo na kukuomba labda ushauri, kukwambia labda brother, kaka, ndugu, nifanye nini mimi katika hali kama hiyo?
Ila kwa mara nyingi watu ambao wanafikia hatua kutaka kujiua huwaga waombage ushauri. Yaani mtu anafanya maamuzi, sawa? Na nimesha kushuhudia mtu mshikaji wetu kabisa, sawa? Demu wake amemzingua kwa anaitwa Anita yule demu. Demu kamzingua na nini? Kasikia tu jamaa yupo ndani ya furukuta. Tumetoka pale Masela tunaingia ndani, tunakuta jamaa povu linamtoka kala vidonge kibao. Tunampeleka hospitali pale kuna huku. Jamaa alipona. Na baada ya kupona akasema da, yaani siwezi kurudia tena kujiua sababu ya mwanamke. Unajua? Kwa ile tukio hawezi kufanya kuomba ushauri, sawa? Kwa sababu kutokana na nini? Ile tukio lina maamuzi ya haraka sana. Na baada ya kufanya ni akanusurika, lazima ajutie alichokuwa anakifanya. Sababu maisha sasa yanaendelea bwana. Umeona? Kwa hiyo lazima ajute kwamba da, kwa nini ndio nifanye hivi? Sitaweza kufanya kitu kama hili tena.
Vijana ndio wengi ambao kwa mujibu wa takwimu zinaonyesha kwamba tunakutana na vitu kama matukio kama hayo. Unadhani kwa nini vijana kuliko makundi mengine ya watu?
Kwa sababu vijana ndo nguzo ya taifa. Vijana ndo nguvu ya taifa. Vijana ndo taifa la kesho. Sawa? Kwa hiyo ukizungumzia vijana ndo unazungumzia umati wa watu wengi sana. Kwa hiyo matukio yao lazima yatokee kwa vijana. Hawezi sasa mzee wa miaka 70 60 anataka nini? Sio mapenzi, sio pesa, yeye ashajiishia, unajua? Ila kijana wao anafikiria kesho yake. Sawa? Yaani kijana wao anafikiria kesho yake kwamba mimi nataka niwe mtu fulani, nataka niwe mtu mkubwa, nataka niwe na mali, nataka niwe tajiri. Sawa? Ila mzee yeye ndo tajiri wapi na wapi? Umri wake ushaenda. Kwa hiyo vijana, ukizungumzia vijana, sawa, ndo kundi la watu wengi sana. Kwa hiyo lazima iwe vijana.
Ukiamua leo hii uzungumze na vijana uambie maneno kadhaa tu kuhusiana na kuhisi, kutamani au kuwahi kufikiria tu, mtu anashafikiria kitu kama hicho.
Unajua vijana, unaweza kuongea na vijana, sasa vijana wapo aina nyingi. Sawa? Unafikiria unafikia jamii ya aina gani? Unaweza wengine ukawafikia wakakuelewa kutokana na jinsi utakavyoongea nao. Ila kwa jamii zingine hazikuelewi, yani unaona kama vile unawapigia kelele. Sawa? Bwana acheni hichi 1 2 3, sawa?
Unawezaje kujiua kwa sababu ya mapenzi? Wanawake wapo wengi, kitakwimu wametuzidi sisi wanaume, au sio? Kwa ajili ya mapenzi amekuzingua, achana naye, tafuta mwingine, weka hivyo sawa. Lakini mwisho wa siku bado analalamika, ni kwa jamii nyingine haiwezi kuelewa. Wewe unaongea blaza, hujui kama mapenzi yanauma kiasi gani. Sawa, yanauma kwa huyo, tafuta mwingine sasa. Sawa. Kwa hiyo tu kwamba kuwafikishia ujumbe, unaweza ukawafikishia, ila atakayokuelewa na watakaokuelewa watakuelewa, wasiokuelewa watakuona kama vile unapiga kelele.